Habari tulizozipata leo hii tarehe 13 Oktoba mwaka 2018 ni kujivua wanachama Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na kujiuzuru ubunge wa jimbo la Babati Mjini kwa Mheshimiwa Paulina Philemon Gekul ambaye amedumu bungeni kwa muda wa miaka 8, miaka 5 akiwa kama mbunge wa viti maalum, lakini miaka 3 akiwa mbunge wa kuchaguliwa na wananchi. Tukumbuke kwamba mwaka 2010, 2015 Mheshimiwa Pauline yeye aliingia bungeni kwa tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo akiwa kama mbunge wa viti maalum katika jimbo la Babati Mjini akiwa anawakilisha mkoa mzima wa Manyara. Lakini mwaka 2015 aligombea na kuchaguliwa na wananchi na kuingia bungeni kama mbunge wa kuchaguliwa na wananchi wa jimbo la Babati Mjini. Sababu kubwa za kujiuzulu kwa Mheshimiwa Pauline Gekul, anadai kwamba amekuwa akikosa ushirikiano wa karibu wa chama chake katika kuwaletea wananchi wake maendeleo, na ametoa sababu nyingi katika barua aliyoandika kwa Mheshimiwa Spika. Katika barua aliyoandika Mheshimiwa Pauline Gekul kwa Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, baadhi ya maneno aliyoandika na kuyakazia kwa wino mweusi yalikuwa yakisema hivi, na nukuu: "Kwa msingi huu leo siku ya Jumamosi tarehe 13 Oktoba mwaka 2018 natangaza kujivua wanachama Chadema, na hii ikiwa kwa mujibu wa katiba ya Chadema ibara ya 5(4)(1), chama ambacho kwa tiketi yake nimekuwa mbunge wa jimbo la Babati Mjini. Kwa kujivua wanachama wangu ninakoma kuwa mwenyekiti wa BAWACHA mkoa wa Manyara na ninakoma pia kuwa mwenyekiti wa wabunge wa kanda ya kaskazini inayojumuisha mikoa ya Tanga, Kilimanjaro, Arusha na Manyara. Ujumbe pia wa mkutano mkuu. Sijapata kuwa mwanachama wa chama chochote isipokuwa Chadema, lakini kwa barua hii pia natangaza kuomba kujiunga na Chama cha Mapinduzi CCM, chama ambacho licha ya kuwakosea sana nimeona wana dhamira njema ya kufanya mageuzi makubwa ya chama kitaasisi, kuweka nidhamu, kusimamia haki na kuleta maendeleo ya wananchi wa Tanzania, tofauti na chama changu ambacho nimekifahamu na kukitumikia kwa zaidi ya miaka 8. Wako katika ujenzi wa taifa. Philemon Pauline Gekul. Mwisho wa kunukuu. Endelea kubaki nasi Global TV, na kama huja subscribe, subscribe ili uendelee kuwa mwanafamilia wa Global TV. Usisahau pia kulike na kucomment.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Moto hauzimi. Moto hauzimi. Kiti bora cha kufaidi mechi kali za ligi mbalimbali ni hicho ulichokalia. Fuatilia msimu mpya wa soka 2018-2019 live ndani ya DStv kwa ofa rafiki kabisa ya shilingi 79,000 tu. Moto hauzimi. Kama sio DStv, potezea.
Karibu chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029. Wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Kwa elimu bora ya mtoto wako, karibu World Schools Geita. Oh yeah! World Spring Primary School, kwa msingi mzuri wa mtoto wako, naye atafundishwa na walimu waliobobea kwa kutumia nyenzo imara Nadharia na vitendo. Kwa sekondari sasa, Waja Boys Secondary School na Waja Girls Secondary School ni shule pekee kwa kanda ya Ziwa zinazofanya vizuri hata kwenye mitihani ya taifa. Wanafundisha michepuo yote ya sayansi, biashara na masomo ya art, yaani PCB, PCM, CBG, EGM, HGE, HGK, HKL. Shule hizi ni za bweni na wanafundishwa.